Aliyeumba mbingu na nchi, Mwokozi aliyekufa msalabani, anasema na tukamrudie. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Nimetangulia na ujumbe, maana Bwana Mungu wa mbinguni lazima ujumbe wake Mungu uandamane na neno lake, maana Roho Mtakatifu anayenena neno, yule Roho anayenena, Roho Mtakatifu ananena kama maandiko. Roho Mtakatifu hawezi sema kinyume na maandiko. Akisema tumrudie Mungu, hiyo iko katika neno lake. Na nataka ujumbe wa Mungu uandamane na neno lake, ili siku ya leo tukaweza kumrudia Mungu, ili siku ya leo kama haukuwa unamuogopa Mungu ukaweza na kuogopa Mungu. Kama matendo ulikuwa unatenda hauimuogope Mungu, Bwana Mungu anasema watu wa Marurui tukaweza na kumrudia Mungu, tukaweza kumrudia Mungu. Maana ndugu yangu, dada yangu, hizi ni siku za hatari ambazo Bwana Mungu ananena na tukaweza na kumrudia. Nataka niingie katika maandiko. Nataka niingie katika maandiko, kitabu cha Isaia, ili tusikie vile Bwana Mungu anavyosema, maana ni mwaminifu na hakika Baba ni mwaminifu milele. Katika kitabu cha Isaia 55 mstari wa 6. Isaia 55 verse 6, Mungu anasema hivi: tafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni wakati ukaribu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Hivyo ndivyo Bwana Mungu anavyonena jioni ya leo. Amenena na ujumbe mkaweza kumrudia Mungu. Yeye Mungu akasema, enenda uambie watu wa Marurui wakaweza kunirudia. Vile vile neno la Mungu linaandamana na ujumbe. Mungu anasema ya kwamba mtafuteni Mungu wakati anapatikana, muiteni Mungu wakati yuko karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, amrudie Bwana naye atamrehemu. Mungu ananena kuhusu kumrudia, ya kwamba tumtafute Mungu wakati anapatikana. Wapendwa wa Marurui, nyinyi ambao mlio na masikio, Yesu Kristo jioni ya leo anasema tukamrudie. Anasema nitafuteni wakati ninapatikana, nitafuteni, nitafuteni watu wa Marurui. Mungu anasema tukamtafuta Mungu. Tafuteni Mungu, maana iko saa ambayo inayokuja hatutaweza kumtafuta Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ndiye Mungu anayekunenea ya kwamba mtafute Mungu, uache njia isiyo haki, matendo ambayo unaotenda uiache matendo mabaya, ukamtafute Mungu, maana wakati huu ndio Mungu anapatikana. Hivyo ndivyo Bwana Mungu anavyosema, ati nitafuteni wakati napatikana, niiteni wakati niko karibu. Ndugu yangu, dada yangu, Bwana Mungu anakunenea, iwe mwanaume uliye na masikio, sikia neno la Mungu ukamtafuta Mungu. Wewe mwanamke uliye hapo unasikia neno la Mungu, Bwana Mungu anasema na tukaweze kumrudia. Tuachane na mambo isiyo ya uhaki, mambo ambayo iliyo uovu mbele za Mungu. Tumtafute Mungu, maana hivyo ndivyo anasema. Wewe unayesema utatafuta Mungu baada ya miezi 3 ama miaka kadhaa, ndugu yangu, dada yangu, kuna watu walisema kama wewe ati watamtafuta Mungu kesho kesho, lakini wakafa bila kumtafuta Mungu. Siku ya leo wanalia jehanamu. Mateso ambao wanaoilia ni mateso makali, ni mateso ambayo ni ya ukali sana. Bwana Mungu aliwanenea Lake wamrudie, wakasema kesho kesho, lakini siku yao kuondoka duniani ikafika. Wewe na mimi hatujui siku yetu ya kuondolewa duniani, lakini Mungu anasema tukaweza kumrudia. Haijalishi ukuu wako, haijalishi utajiri wako, haijalishi umaskini wako, maana hiyo yote ni bure zele mbele za Mungu. Kile Bwana Mungu anasema tukaweza kumtafuta na kuachana na dhambi, tuachane na maovu, tuachane na njia baya, tuachane na matendo mabaya, mambo yote hayamfurahishi Mungu, tuachane nayo, tumtafute Mungu. Maana ndugu yangu, wewe unayesema utaishi miaka mingi duniani, nataka nikuambie jioni ya leo, muda wako ni mchache duniani. Ayubu akaona muda wa mwanadamu ni mchache duniani, muda wa mwanadamu ni mchache duniani, na ndiposa ulimwengu imepewa muda mchache, na hiyo muda mchache wa miaka 100, miaka 80, miaka 50, miaka 20, miaka 10, hiyo ni muda ambao umepatiwa na Mungu ukaweza na kumtafuta. Hiyo ni wakati Bwana Mungu amekupatia ukaweza na kumtafuta. Wengi wetu maisha yetu imekatwa kwa sababu ya dhambi. Matendo ambayo unayofanya maisha yako inakatwa. Maisha ya wengi imekatwa na ulevi. Maisha ya wengi imekatwa na ukahaba. Maisha ya wengi imekatwa na ufisadi. Unafanya ufisadi, inakasirisha Mungu, unapatwa na magonjwa, ni kwa sababu ya wale ulifanya wakalia. Hapo hapo mateso ikakuanzia, maisha yako ikakatwa. Ni wengi maisha yao imekatwa, ni wengi maisha yao imekatwa. Neno la Mungu linasema kunao njia inaonekana ikiwa mzuri mbele za mwanadamu, lakini hiyo njia sio mzuri. Hiyo njia umepitia, unasema siku ya leo ni siku ya Friday, nitakunywa pombe, nitakuwa na wanawake, nitasherehekea. Hapo hapo mwisho wako unafika, mwisho wako unafika, mwisho wako unakatwa. Na ukiondoka duniani bila kumtafuta Mungu, yale mateso iko jehanamu ni mateso makali sana. Yale mateso iko jehanamu ni mateso mazito sana, ni moto ambao una ukali mwingi. Na ndio jioni ya leo Mungu anasema tukamrudie. Wanaume wa Marurui, wazee wa Marurui, wamama wa Marurui, vijana na wasichana wa Marurui, Mungu anasema tukamrudie. Bwana Mungu anasema tukamrudie, tukamtafuta wakati anapatikana. Maana wakati huu unaosema sema kesho, ni wengi sahi wako ICU, wangependa kumrudia Mungu lakini hawaongei, hawawezi kuongea, hawawezi kutamka jina Yesu, hawawezi kubatizwa, wako ICU, wangependa kumrudia Mungu lakini kwa sababu waliingia hospitalini hawana wakati wa kumrudia Mungu. Ndugu yangu, na ndiposa Yesu anasema ati tumtafuta wakati anapatikana. Kuna wakati Yesu anapatikana, sio wakati wote unasema Yesu anapatikana, maana utasema kesho ndio Yesu atapatikana, ukose kufikisha kesho. Ndugu yangu, maana uhai huu uko mikononi mwangu Mungu, uhai huu uko mikononi mwa Mungu. Ndugu yangu, hiyo uhai yako haiko mikononi mwako, iko mikononi mwa Mungu. Anajua hautapitisha mwaka. Bwana Mungu anajua hautafikisha miaka 10, na ndio anakuambia wakati huu ambao una macho na unaona, wakati huu ambao uko na mdomo wa kumkiri Yesu Kristo, uko na nguvu za kubatizwa. Hiyo ndio wakati Bwana anakunenea ya kwamba uachane na dhambi. Umekuwa mlevi sana miaka mingi, umelewa na pombe, umelewa na sigara, umelewa na madawa ya kulevya, umelewa na raha za dunia. Wakati huu Bwana Mungu anakuambia umrudie, umrudie wakati huu. Ndio Bwana Mungu anakuambia umrudie wakati huu, maana umetumia muda wako sana katika njia isiyo uhaki. Umetumia muda wako sana katika kulewa, Pombe imekukula akili yako, pombe imekula pesa yako, pombe imekula mali yako, imekula mwili wako. Ndugu yangu, umetumika ukagojeka, viungo vyako vya mwili zingine hazifanyi kazi kwa sababu ya pombe. Maini yako inakatika kwa sababu ya pombe. Wewe ndiye Bwana anakuambia mrudie, maana kwa Mungu kuna tumaini. Haijalishi miaka ambayo umekunywa pombe, haijalishi mama mzee, miaka ambayo umefanya ukahaba, Bwana Mungu anasema ukamrudie. Ni kwa sababu usipomrudia maisha yako inakuja kufika mwisho, na wakati itafika duniani mwisho, pale katika jehanamu utalia na kuteseka. Ni kwa sababu ya dhambi uliyotenda, ni kwa sababu ya ukahaba uliotenda. Ni ndoa ngapi umeharibu za wenyewe? Unatoka hapa unaharibu ndoa wengine, unaharibu ndoa ya huyu, unaharibu ndoa ya huyu. Bwana Mungu anakunenea utoke katika hiyo hali ya ukahaba, utoke katika hiyo hali ya usherati, ukamrudie Mungu.
Nĩngũkũhũra. We.
Haleluya, ukamrudie Mungu, maana hivyo ndivyo anavyosema. Hiyo njia ambayo umepitia ukahaba, unasherehekea dakika 5 katika usherati, lakini jehanamu unasahau ni ya mateso. Siku ya leo kama uko na mpango wa kuweza kuingia vilabu, kwenda kwa wanawake, mwingine ako na mpango wa kupola wengine katika wizi, nataka nikuambie, mrudie Mungu. Maisha yako unaweza kosa kufikisha kesho, na iwe mapenzi ya Mungu. Na sasa hapo utaanza mateso kule jehanamu, utaanza mateso ndugu yangu, utaanza mateso. Mateso ambayo utakaoteseka ni kwa sababu ya uovu, ni kwa sababu ya uovu. Mrudie Mungu, wachana na njia zako baya, wacha kuharibu ndoa za wengine. Wengine wanasema wao wako na nguvu sahihi, lakini nataka nikuambie hizo nguvu unatumia dhambi nazo, utakuja kulia usipomtafuta Mungu, utakuja kulia. Hiyo pesa inakuongoza katika hali ya kutenda maovu, utakuja kulia usipomrudia Mungu. Mrudie Mungu dakika ya leo, mrudie Mungu siku ya leo ambao umepata nafasi ili Bwana Mungu aweze kukusamehe. Ndugu yangu, mrudie Mungu. Dada yangu, mrudie Mungu. Wewe ulio kanisani lakini matendo yako ni mabaya, unalitaja jina la Yesu lakini uko katika usherati, uko katika ukahaba, uko na mke wa wenyewe, mwingine amefuga mume wa wenyewe na anasema nimeokoka. Wewe ndiye Bwana Mungu anakuambia ukatubu dhambi zako, maana Mungu hamuheshimu mwanadamu yeyote, hamuheshimu mwanadamu yeyote. Anaamuru watu wote wakaweza na kutubu katika jina la Yesu Kristo. Wacheni tumrudie Mungu, wacheni turudi njia za Mungu, wacheni tukamrudie Mungu. Watu wa Marurui, mapenzi ya Mungu siku ya leo ni tukaweza kumrudia Mungu, ni tukaweza kuachana na dhambi na kumuhofu Mungu na kumrudia Mungu. Nataka nisome katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Sikiza neno la Mungu. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakaowahukumu wa ulimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Ndugu yangu, dada yangu, Bwana Mungu anasema ya kwamba ati zile zamani za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini wakati huu anawaamuru watu wote kila mahali wakatubu. Maana Bwana Mungu anasema nini? Wakatubu, kwa maana ameweka siku atakao hukumu ulimwengu. Bwana ameweka siku ambayo atakao hukumu ulimwengu. Ndiyo neno lake linasema ya kwamba zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Ati Mungu alijifanya kama hazioni. Neno kujifanya ni kama alikuwa anajua, lakini Mungu alikuwa anajifanya hazioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini wakati huu Mungu anawaamuru watu wote wakatubu, maana ameweka siku atakayohukumu ulimwengu. My brother, my sister, it is time to repent. The judgment day is near. Hivyo ndivyo Bwana Mungu anasema. Ati zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini wakati huu Mungu anaamuru watu wote wa kila mahali wakatubu. Mungu ameamuru watu wote wakatubu, matajiri, maskini, wakatubu mbele za Mungu, waachane na dhambi, wakamrudia Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema, maana ile moto ya jehanamu haitabui pesa yako, ile moto ya jehanamu haitabui urembo wako, ile moto ya jehanamu haitabui ukuu wako. Ni moto ambao ya milele, ni moto ambao ni ya milele na milele, na haitabui wewe ni nani. Ndiposa siku ya leo Bwana Mungu anasema tukatubu. Bwana Mungu anasema tukaachana na dhambi. Bwana Mungu anasema ya kwamba tukamuogope. Alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili ndugu yangu tukaweza na kumrudia katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambao Bwana Mungu ametupa wa kumrudia. Ni wakati ambao Mungu ametupatia nafasi ya kutubu. Mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, dada yangu, murudieni Mungu, maana neno linasema zile zamani za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini wakati huu Mungu ameamuru watu wote wa kila mahali wakaweza kutubu, maana ni siku aliyoweka hukumu. Kuna siku Mungu ameweka ya hukumu, kuna siku Mungu ameweka ya kukuhukumu kadiri na matendo yako. Kama matendo yako ilikuwa usherati, utahukumiwa na kutupwa kwa moto. Kama matendo yako ilikuwa ya ulevi, utahukumiwa na kutupwa kwa moto. Kama matendo yako ilikuwa ya wizi, utahukumiwa na kutupwa kwa moto.
Nĩkĩ we? Nĩkĩ?
Tubu wakati huu ambao Mungu amekupa wakati, Mungu amekupa muda ili ukamrudie. Bwana Mungu amekupa muda ukaachana na maovu. Amekupa muda mkubwa sana, muda ambao ni mkubwa sana. Miaka ambayo Bwana Mungu amekupa ni miaka mingi sana. Haijalishi usiseme dogo kama kubwa. Kama umepitisha hata siku, umepatiwa muda mkubwa sana wako wa kujuana na Mungu. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrudia Mungu, maana Bwana Mungu anasema ya kwamba ameweka siku atakao hukumu ulimwengu. Mungu ameweka siku ambayo atakao hukumu ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu sio mchanga, ulimwengu sio mawe, ulimwengu ni wewe. Bwana Mungu hakuji kuhukumu mawe, Bwana Mungu hakuji kuhukumu magari, Bwana Mungu hakuji kuhukumu mashamba. Ni wewe anakuja kuhukumu. Wewe uliendelea na njia za uovu, wewe uliendelea na kuabudu miungu ingine, ukaachana na Bwana Yesu Kristo, ukaabudu miungu ingine, miungu ya sanamu, wengine wakaabudu pesa yao. Wewe ndiye Mungu anakunenea jioni ya leo ukamrudie. Wewe unayetenda matendo mabaya, Matendo ya usherati, matendo ya ukahaba, matendo ya kuavya mimba wa mama. Unapata mimba, unaavya mimba, utahukumiwa kwa sababu ya kuua. Umetoa mimba mbili tatu, ukasema wanadamu hawakukujua, hata serikali haikukujua. Lakini ndugu yangu, kuna hukumu iliyo mbele za Mungu. Ulitoa mtoto ukamtupa, ukasema haitajulikana. Bwana Mungu aliandika mahali, na huyo mtoto utamkuta siku ya hukumu. Mtoto yule atakuambia, mama, ulinitoa, sasa hukumu itakulalia. Kama ulifanya mambo hayo ya abortion, hata kuwa msichana, ni lako ukatubu na kumrudia Mungu, maana ulifanya uaji, ulifanya mauaji. Wewe uliyeua ni lako. Bwana anasema ukatubu dhambi zako, uondokee mauaji, maana uliua mwanadamu kwa sababu ya mali, mwingine aliua mwanadamu kwa sababu ya mambo ya dunia. Hiyo mauaji itakuelekeza jehanamu. Afadhali utubu ukamrudie Mungu. Wewe mama uliharibu ndoa ya mwingine, analia, lakini wewe unasherehekea na bwana ya mwingine ukisema nimepata baraka. Bwana, wewe mume uliacha bibi yako huko Lisabu, ukaja huko ukatafutana na bibi mzuri ati kwa sababu wako wamezeeka. Wewe ndiye Bwana na kunenea, maana ile hatari iko mbele zako. Unaona kama ni kusherehekea wakati watoto wako wanaweza kuteseka nyumbani, lakini uko na mke wa kando huko. Wewe ni wewe, Bwana anakunenea utubu dhambi zako, haijalishi pesa yako, maana pesa yako ni bure. Mbele za Mungu hakuna bilionea, mbele za Mungu hakuna milionea, mbele za Mungu hakuna tajiri, maana mbele zake anaona wanadamu. Haijalishi ukubwa wako, wewe ndiye Bwana anakunenea ukatubu. Bwana anakunenea ukatubu. Wewe uliyefanya ufisadi, ukachukua mali ya wengine kampuni, ukaja ukasherehekea, ukasema wao wateseke, wewe ukule vinono, ukasema oh, hii nikikula nitakula miaka mingi, lakini unasawa Bwana anaona ni lako utubu dhambi zako, na kama hiyo mali kuna venye unaweza rejeshea uliowaiba, fanya haraka sana, maana Bwana anakuja kukuhukumu. Hiyo uliyotenda ni mabaya mbele za Mungu. Ufisadi ni dhambi, haijalishi nani anafanya. Wafalme wanafanya ufisadi, wanaona kama watu watawafikia, maana ni vigumu kumfikia yule mfalme, lakini kunaye Mungu aliyeshika hao wafalme na kuwaweka kwa moto. Ndugu yangu, kuna wafalme wengi jehanamu, kuna wafalme wengi jehanamu. Dada mmoja alionyeshwa na Mungu, mtu mmoja aliyekuwa tajiri sana nchi ya Kenya, aliyekuwa mdogo wa president nchi ya Kenya, akiwa kule kuzimu, alikuwa na mateso. Wewe ambao unayeona ati pesa yako itakusaidia, ati kwa sababu uko na wakili, ati pale mbinguni hakuna wakili. Wakili ni mmoja aliye Yesu, na ni wakili, yeye ndiye wakili na yeye ndiye hukumu, yeye ndiye wakili na yeye ndiye jaji, yeye ndiye wakili na yeye ndiye hakimu. Kama unadhania pesa yako utapeleka wakili pale, hakuna wakili atakayesimama mbele zake mfalme wa falme Yesu. Ni lako utubu dhambi zako, ondoka katika njia za ufisadi, ondoka njia za mauaji, ondoka njia za kuabudu shetani, ondoka njia ya kuwa na miungu yako, ondoka njia za uchawi na uganga. Wewe unayefanya uchawi na uganga, wanawabadikia makaratasi vizuri sana ili muwanyemelee, lakini nataka nikuambie, moto umewekewa wachawi na watenda dhambi, maana mchawi wote atarushwa kwa moto ili hali atubu dhambi zake. Ndugu yangu, dada yangu, ni wakati wa kutubu, Ni wakati wa kuachana na dhambi, ni wakati wa kumrudia Mungu, maana siku ya hukumu imekaribia. Ni wakati wa kuachana. Wengine mtu anafanya maovu bila kuonekana na wanadamu, lakini inaja siku ambayo Bwana atakuhukumu kadiri na matendo yako. Iko siku Bwana Mungu anakuja kuanika hiyo dhambi yako wazi, hiyo dhambi unaofanya kwa siri, hiyo kafara unaofanya kwa siri. Iko siku Bwana atakuhukumu hadharani. Ni heri lako utubu dhambi zako, ni wakati wako utubu dhambi zako, uondoe giza ndani yako, maana Yesu ni mwangaza. Yesu ni mwangaza. Yesu Kristo ni mwangaza. Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Tubu dhambi zako na ukamrudie Mungu. Haleluya. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nisome neno la Mungu ili neno la Mungu likakubadilisha. Ili neno la Mungu, sikiza katika kitabu cha Yohana 8. Yohana 8 mstari wa 32. Lisikie neno la Mungu ndugu yangu, dada yangu, lisikie neno la Mungu, utawekwa huru. Haleluya ndugu yangu. Kitabu cha Yohana, Yohana 8, Yohana 8 mstari wa 32. Neno linasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Neno la Mungu linasema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru, katika jina la Yesu Kristo. Ukweli wa Mungu utawaweka huru. Nyinyi ambao mlio kwa giza, Bwana Mungu atawaweka huru mkitubu dhambi zenu na kuondoka katika dhambi, kuondoka katika giza. Bwana Mungu atawaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao uko kwa dhambi, Bwana anasema ukatubu dhambi zako na Mungu atakuweka huru. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawatia huru. My brother, my sister, my brother, my sister, the truth of the word of God will set you free. Itakuweka huru, itakuweka huru, maana uko mfungwa wa dhambi kwa sababu ya dhambi. Uko mfungwa siku ya leo ni kwa sababu ya dhambi. Uko mfungwa wa usherati. Ukiachana na usherati, ukubali neno, litakuweka huru. Ukiondoka katika hali ya unabii wa uongo, Bwana Mungu atakuweka huru. Mungu atakuweka huru, maana unabii wa uongo umeweka wengi katika hali ya jela. Ni kwa sababu tumekosa kuamini neno, tumeamini sarakasi, tumeamini mambo ambayo haitusaidii. Ndugu yangu, dada yangu, watumishi wa Mungu, lazima tuondokee mambo ya unabii wa uongo. Lazima tuondokee uongo ili tuwekwe huru, tumuogope Mungu, tulihubiri neno lake jinsi ameliandika, ili watu wa Mungu, kondoo wa Yesu, wakaweza kuwekwa huru. Lazima neno la Mungu liwajae, lazima neno la Mungu liwe ndani yetu, lazima neno la Mungu lituonyeshe ukweli katika jina la Yesu Kristo. Lazima neno la Mungu likaweza kututia huru. Neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni ukweli, neno la Mungu ndilo litakaloweka huru. My brother, my sister, haijalishi umekuwa dhambi miaka ngapi, lakini Bwana anasema ya kwamba ukitubu dhambi zako Bwana Mungu atakusamehe.
Umeua wangapi, haijalishi umefanya ufisadi miaka ngapi, haijalishi umekuwa mlevi miaka ngapi, haijalishi dhambi ambayo umefanya, lakini ukitubu dhambi zako na kumrudia Yesu Kristo, atakusamehe, atakuosha, utakuwa mweupe, kwa sababu alimuosha Paulo. Paulo alikuwa mtu mbaya, Paulo alikuwa na